Alexander TV for professional update.
Yani bonge la toto napendaga mideko kifani chuchu dede. Eh bwana, inakuwaje? Mimi kwa majina naitwa Danny Brown toka The CRK Family. Ni kwamba tu mimi ni msanii mmoja wapo ambaye nafuatilia sana TV ya Alexander.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV, kwa majina naitwa MS Mwaga Sombe wa Huni, wananiita Mwaga Kisamvu. Kwa siku ya leo tutakuja kupiga mastori Davo wangu pamoja na Dennis Kifaru.
Deni iwatombo
Yeah. Brother, mambo vipi?
Yante bosi.
Uko poa?
Tumshukuru Allah tunapumua kama hivi yani. Yeah.
Kwa hiyo tutoke na Dennis Kifaru.
sauti.
Ya kama Dennis Kifaru ni jina la asili bro, jina la baba hilo. Ukisikia Kifaru bro, yani ndio jina la kazi kamilifu.
Hiyo maana kifaru, kifaru.
Kifaru si ushawahi kufuatilia mamovie mengi lakini ya vita vita hivi.
Yeah.
Yale madude anayoachia mengi hata akipigwa yao ilipuki. Kama hivyo yani, si unajua na mabulo, ukisikia mabulo yani ni kazi, yani sisi ni watu wa kazi. Kama vile Mandonga yani hapo.
Okay. Fresh.
Yani mimi kwa yani bwana, yani namshukuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu anatuwezesha. Yeah.
Hivi unaitwa nani?
Yani watu wengi wananijua sana kwa jina maarufu naitwa Chafukoga Hospital eshikyo jani lwachi kopa kopa mama talipa esambele makolo choba nkekoshikyo bungwa bilombele chuba yanyanga efuo yanembo bwinyomwa.
Kwa nini utokea majina kama nayo?
Bwana, si unaona dalili za mvua ni mawingu bwana.
Okay.
Yeah, so vitu kama hivyo.
Osalero.
Hiyo nyakanino ono.
Hatari sana. Itakuwa ni maunyama fulani. Sasa Dennis, kwanza tumesikia tetesi umeoa ndugu yangu, hatujaelewa.
Kwa kawaida mwanaume.
Sorry.
Yeah.
Si unajua mtangazaji bwana huwa ana smile sawa?
Yeah.
Tuwe tunaonana vitu kama hivyo.
Inatakiwa
Yaani inatakiwa tuwe karibu nawe, si ndio hivyo?
karibu.
Hiyo ni kweli.
Napeleka hivi, napeleka hivi. Poa, nitakuwa napeleka.
Sio unageuka wewe wote hivi.
Okay, poa poa.
Unapeleka dude hivi.
Sio mbaya. Tumesikia tetesi umeoa ndugu yangu.
Kwa kawaida mwanaume bro. Kwa kawaida mwanaume ukisikia mwanaume mwenzako anakuuliza nasikia umeoa. Yaani yeye naye alikuwa anataka kuoa, lakini wewe ushaoa.
Nishaoa.
Kwa kawaida mwanaume, mimi nishaoa kweli.
Brother, ushaoa?
Yaani bwana mimi dunia mzima inajua. Ya inajua kabisa, sio jua la hivi. Yaani wanajua Kiswahili cha Kongo.
Jua? Sio jua?
Sio jua hili la kuchomoza, wanajua.
Yeah.
Wanajua yani wana ndoto kama vile Mwagasombi nini.
Yeah.
Nakuaminia mwanangu.
Unatoa ngapi?
Yani bwana mimi nina watoto 6. Yeah, watoto 6, wa kwanza mwanaume.
Ila wa sita so mke wake wa kwanza, wa sita ni mke wake wa pili Recho. Na Yesu unamjua? Si nimeongea kweli? Wa sita ni
Bwana Sunona dogo.
Udako.
Anaanza mama yake sasa, anaanza mama yake, mambo yake yani.
Okay.
Anaanza bwana tuachane kwanza na hiyo. So yani yule alikuwa mzazi mwenzangu.
Yeah.
Yeah, dogo na.
Alikumbusha mbali eh?
Kama nyuki na sali.
Nyuki na asali.
Sasa amenikumbusha mbali. Amenikumbusha mbali sana. Watu wacha yani nilikuwa.
Unampenda sana. Red.
Ya nilikuwa kwa sababu unajua siku zote samaki anaishi baharini bwana. Kwa kumpiga lazima ufanye nini? Umuoshe.
Okay.
Ina maana pale alikuwa na uchafu afu nika nyuma ya kamera.
Ukamuosha. Yeah, picha hiyo.
Ile ile.
Hatari sana kwa Davo.
Baba yangu baba. Yeah.
Sasa Davo. Tunasikia unatokea tokea na ile style ya hata mama yangu awe de village, sijui kwa nini?
I say, yani si unajua
Mama yangu hivi awe de village.
ya si unajua kwa kipindi hicho mamangu alifeli sana, maana alikuwa kwanza alikuwa apenda awe management wa kambi. So baba kazingua kidogo, si unajua kipindi kile yani ile pindi mama buchibwa la blonde ila kichina ya la blonde tata ya buchibwa Pablo bali batombo oini lonjwa bino abe mwina chake kwa yano akaka tumu mina sa obetoyo no unaona vitu kama hivyo ya.
Yeah. Ay.
Ila nampenda sana mamangu na baba, ndo yani ndo wa Mungu wangu sasa kwa sasa hivi, maana wao ndo walinitafuta wakamwakilisha Mungu. Ewa twete bilo mobota no. Unaona vitu kama hivyo.
Shemeji Recho anaendelea vizuri.
Recho yupo fresh kabisa namkubali. Na ananikubali pia. Yeah.
Sasa brother, kuna mchongo fulani tunasikia Davo ndo mwalimu wako wa comedy. Sasa hapa tujelewa ndugu yangu. Ukweli huo kweli?
Ya, mimi hapa nimefundwa kabisa na Davo wangu hapo, ndo amenifunda kabisa mpaka nimekaza hivi. Wanakwambia usipomshukuru mtu kwa vitendo, mshukuru basi hata kwa angalau kwa kuonyesha watu aliyesababisha mimi niwe hivi ni fulani. Yaani mimi kama mpaka naitwa Mnyaturu, naitwa CEO Nyaturu, naitwa Kifaru Mabulo, nachekesha watu kila kitu ninachokifanya ni kwa sababu brother hapo alinifunda.
Wanakubali do. Ya.
Mimi nilikuwaga so mchekeshaji, ila vitu ambavyo nilikuwa nikivifanya kitani kwetu ndo vilikuwa vikifurahisha watu, naye akaona wewe naye unaweza ukaweza kazi ukijikita. Kama jinsi nilivyoonaga Marina Dechike wanaweza kuchekesha sana kitaani.
Yeah.
Na nikaona hawa nikiwapeleka kwenye kiupande wa sanaa wataweza kuchekesha mpaka jamii.
Jamii.
Hata jana, hata jana, hata jana, hata
Hata jana.
Hata jana, hata jana.
jana. Unajua Kiswahili
Jamii.
Ya kumchekesha jana.
kinamsumbua hata jana.
Kumchekesha jana. Nikaona niwapeleke nao hapa njoo tushirikishane ili tusongeshe gurudumu la Comedy Campus, ndio hivyo. Yeah.
Okay. Davo, hongera sana bwana. Kwa tunaelewa kitu kimoja.
Unajua
Unaona bwana? Ya kwa sasa hivi Dennis Kifaru ni hatari sana. Ya ashakubalika hapa kwetu na mwalimu ni wewe bwana.
ya namkubali sana, ya namkubali sana.
Hongera sana.
Si unajua kwanza namshukuru Mungu ya kwa sababu watu huwaga wanasemaga tu kwamba shukrani ya punda ni lakini nimemkubali sana Kifaru kwa sababu hajanitupa sana.
Mateke.
Ya hajanitupa, so I love, nampenda sana kwa sababu ni kijana ambaye nimekuza. Ya sio kukuza, hapana boy hivi, hapana boy hivi.
Au sio kuuza nywele.
Hapana boy. Unaona, kwa hiyo hivi hivyo bwana, yani nilimpenda sana nikamchukua. Ya kwanza nakumbuka kuna kipindi yani tulikuwa watu hao wawili, mimi hapana mama yake, hapana mama yake, mimi naye tulianza kama vile michezo kama mitani, twalo wanja mashimbora inenobe na mala metoma ina bangu bangu lele bangu bangu lele sawa manaungwa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Unganisha kwanza hapo sauti kidogo hiyo.
So bwana, kwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo nimemkubali sana Dennis Kifaru, ya aendelee na kazi yake. Si unajua tuoze tuwetwa uchabana. Mpaka ndo yani mpaka bino mushima atoa ni mwana mangoya ya mbumalaya mpaka mbona machi bwana.
Azo malaya.
Azu malaya kama mamake mdogo, si unamjua mamake mdogo wapi huko nyuma kame wewe mwaga sombe, unaona vitu kama hivyo bwana. No.
Mamake mdogo nani huyu?
Aha, bwana mwaga sombe, mwaga sombe. Bwana ndio hivyo bwana, siwezi kuongea mengi, ameshapita. Ya vitu kama hivyo.
Say, tari sana. Mamdogo.
Mamdogo huyo. Yes, anajua mwenyewe. Anaitwa nani?
Mamdogo.
Kifaru anaitwa nani?
Anaitwa Recho. Acha tumalize.
Dogo wewe, acha mitani dogo. Acha mitani. Yule ni shemeji yako aliyekuwa kwa vitu kama hivyo, so no shida.
Yeah.
Yeah.
Sasa Dennis, kwa sasa hivi tunaona Wanyaturu wanazima ndugu yangu. Shida ni nini?
Ya, kuzima ni kitu ambacho msanii ambaye anafanya game aweze kukubali kama anazima. Mbali wanaonaga mtu amezima ni mashabiki.
Okay.
So hakuna mtu ambaye anajijuaga hivi na kufa, lakini wanaoelewaga huyu mtu anaelekea kufa ni wale wanaomtunza na kusema huyu anaelekea kufa. Ila kitu ambacho mimi naweza nikasema, kundi nyingi hapa, unajua sisi tunatembelea mziki wa watu au tembelei mziki wetu. Na sisi tumeshindwa kutunga mziki wetu, tunaweza. Lakini sasa tunatembelea sio nyota.
Natembelea nyota.
Ukisema nyota hapo umebolonga. Tunatembelea mziki wa watu.
Okay.
Lakini sasa hapo kitu ambacho kimetufelisha sana, wale watu ambao tunatembelea mziki wao ndo walikuwa wanafeli.
Wanafeli.
Ila kwa sasa hivi tunaona watu wengine tofauti ambao tulikuwa tuwajui ndo wanafanya vema. Ila soon tu yani hapa Jumamosi hapa hii wiki tunaelekea kuna kitu tunakiposti saa 5 usiku. Ngoma inapanda ile mganga ile, lakini kwa sasa hivi itaitwa mfumo. Najua hivi soon tu itapanda. Na kuzima inatokana na changamoto ambazo tumekutana nazo sisi. Bosi wetu alikuwa amepoteza password ya account ilionekana.
Lakini usiongelee bosi wako.
Kuna neno.
Si unajua kipindi tupo kwenye New Comedy. Anaitwa nani yule?
Tutafikia huko, tutafikia huko. Tutafikia huko.
Yeah, ndio hivyo. Kwa hiyo tuliokota neno siri tena, tuliokota, tulikuwa ilikuwa imefichama chini ya kitanda mle, tukaokota ikawekwa tena kazi hivi, yani soon tu tunaanza. Yeah.
Ya, na kwa sasa hivi kuna vijana wanakuja na kasi sana wa Solokoto Comedy na wanasema watawazima.
Kitu kama na hicho wana unaweza kuzungumza nini ndugu yangu?
Wana miezi mingapi kwenye game?
Nafikiri hivi ni mwaka hivi nadhani.
Sasa mimi sijafanya mwaka kwenye game. Ila mimi nina miaka kwenye game.
Una miaka.
Hasa ukija ukishindana na mtu ambaye ana miaka na siasa zote za game. Mimi nina siasa zote za game. Kwa hiyo nikifeli mimi, brother atanisaidia. Na ukiona mtu ana mizizi yake, sio rahisi kumshusha.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo mimi hao watu kwanza mimi siwafahamu. Sijawahi kuwaona na wana mwaka kwenye game. Sijawahi kuona kazi zao. Yaani sijawahi hata ndio mara yangu ya kwanza kusikia. Sijui hata kama wewe na ulionea wapi, ungeniambia kidogo ili nielewe. Yeah.
Hiyo ni kweli kabisa. Hiyo ni kweli. Tunakuulizia umeshawaona wapi kwanza baba?
Mtandaoni tu.
Sio mtandaoni wapi sasa?
Ukiandika
YouTube uso wapi sasa? WhatsApp nini?
YouTube. Yaani
YouTube yani ni mavi. Ni mavi.
YouTube
You yani ni mimi. Tubi
wewe.
Bana acha masiara. Kwa ndo hivyo basi.
Ukiandika Wasolokoto Comedy.
Ongola. Mtanga mwagasome wewe.
Nishamwaga mambo yangu yale.
Yaani bana, si unajua vitu yani kipaji ni tofauti na mpira. Si unaona mtu akiwa anacheza mpira yani amu bila bya amu yaze bila ibimo ya oa biwango, lakini mwigizaji ete mwigizaji, mkembe ete mkembe.
Yeah.
No bitu bikyo ba mjono wonse na yana onda tumie eno wonse atena bwakeboze. Yani mfano ete no obola mfano wa ule msanii wetu alotushika ano Tanzania amubuchibwa Kingi Majuto iwa tombo au ule mzee ule andolo botena ama lakini nacho chote ama shataka naya mesu yendama ela ya Mungu.
Kingi Majuto.
Unaona kwa kipaji ndio hivyo sasa. Yani kipaji wa yani ikyotenga kuiku yani ikyotenga kwa kipaji ile paji tu.
Yeah. Yeah, lakini unategemea Wasolokoto Comedy watakuja kuwazima Wanyaturu.
Kawaida si unajua acho bila
Oya brother.
Yeah.
So kawaida. So kawaida, na sababu yangu kuambia so kawaida.
Anakataa Dennis.
Kwa sababu gani nimeongea hivi? Ni vibaya sana kumzima mtu ambaye amependa kila anachokifanya. Na kuna wengine kwa sasa hivi wanafanya kazi kukurupuka kisha walimuona fulani anafanya. Ukiangalia majamaa miundo yao kuvaa wanavaa kama kina nani? Uniambie.
Style yao.
Ya kuvaa kama kina nani? Ongea uwe mkweli, mimi sijawaona ila nakuuliza kwa sababu najua hapa kijijini.
Ushawaona. Unavunga tu.
Sijawaona serious. Nakwambia hata kuwajua mimi siwajui. Wewe niambie tu uwe mkweli. Ama jamaa ushawaona wamevaa. Wanavaa miundo gani mpaka waitwe eti nao ni macomedian? Muundo gani? Uwe mkweli bro.
Zile style za mabuga tu.
Abuga hapo tujakuelewa. Wewe ongea, wewe ongea tu wanavalia aje? Wanavalia vijimasuti ama aje?
Masuti fulani hivi, Kwa chini huko.
Uwe mkweli na hicho ulichoongea kwa kuwasaidia.
Kwa chini kuna
Uchukue video yao ambao unajua kwamba hii ndio video amevaa kama sisi, uiweke hapo kwa sababu watu waone. Ndio kama watu kuambia kama wametuiga sisi. Kwa nini wasifanye comedy action? Wanafanya mziki ama au
Au serious. Au serious. Si nimekuambia tu kwamba comedy sio eti kwamba
watawazima, sio mchezo.
Mimi namwaminia bwana yani namwaminia Dennis Kifaru na Mwagasombe.
Yeah.
Namwaminia Dennis Kifaru. Mimi namjua bwana, mimi ndo kocha. Yeah.
Okay.
Hawezi kuniangusha katika kazi. Si unajua Mungu tata. Sawa.
Asante sana mtazamaji wa Alexander TV kwa
Bado hatujaisha. Unaanza wapi tena?
Sijaisha ndugu yangu, kwa majina naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni ananiita.
Iwa Tombo.
Wahuni ananiita Aise.
Mwaga Sombe.
Ya, tunazidi kupiga mastori ya pamoja na Davo ya bila kumsahau Dennis Kifaru. Ya, kuna issue nyingine tunapenda tuizungumzie ndugu yangu. Ya, ni kutokana na account ya True Music. Ya, tunasikia tetesi ya account ile ya True Music mwe mlianzisha mkaacha K5, hatujaelewa hapo.
Ya, unajua nini brother?
Ya.
Ukiuliza hivyo ni kuna kitu ambacho ushakifuatilia ukakiona na ukakigundua. Ukisikia True Music ni watu wengine tofauti na New Comedy.
Ya.
Ya. Sisi ni wale ambao tulikuwa kwa sasa hivi hatupo pale. Walioanzaga New Comedy mpaka kufikisha hizo K5, yani mpaka mwanzilisha idea kutengeneza alikuwa mimi. Nilitengeneza tu project zangu za ndio maana nikwambia kipaji kinamsukuma mtu kwenye kazi tu.
Yeah.
Nikaona hapa hii kazi nimeundwa na fulani. Kama fulani ndo amenifunda mpaka nimekaza, acha nimshirikishe fulani tuingie kwenye ili ligi management ambayo limesimamia True Music kwa sasa hivi, ili tusukume, ili YouTube ikilipa tule faida wote.
Nikamkokota Davo. Nikamwambia blaza, kuna moja mbili tatu hivi na hivi. Blaza akaniambia kama ni hivyo mchongo tuna wake sisi, afu unajua tena au ndo maisha ya hela. Tuingie kwenye hiyo job. Tukapiga job, lakini Mungu sio Asumani, mafanikio tukaanza kuyaona kwa mbali sana. Lakini si unajuaga tena tukakatwa miguu na mikono, hakuna kuchuma embe iliyoiva.
Bwana.
Kwa hiyo ndio ikawa hivyo yani.
Usinikumbushe mbali bwana, usinikumbushe mbali, usinikumbushe mbali. Usinikumbushe mbali. Endelea kwanza story.
Unaona, ni lazima toe machozi. Ni lazima kwa sababu tulifanya kazi kubwa bro. Tulikuwa tunalala saa 6 usiku. Tunatoka kwetu saa 2. Tunaenda kwao kina Buda Boss pale, Sambo, blaza yake na Martin. Tunalala mole blaza watu kama 4 hivi. Mimi, Davo, yeye, Chuga. Tunalala mle mpaka ule Chuga Teachers Music.
Yeah.
Tunalala mle mpaka saa 9 bro. Tunaamka tena tunaanza kazi ya kushare. Lakini malipo hatukuyaona. Lakini nilimshukuru Mungu kwa sababu hatukufanya chochote kile cha kuonyesha ubaya na tukuonyeshaga ubaya wote ule, na tulizidi kuishi nao, tunaongea nini, na mpaka hivi mimi naongeaga na management ya True Music. Ila kwa sasa hivi siongeagi naye kwa sababu nilipotezaga namba yake. Lakini nikipata nitakuwa naongea naye. Ila Davo tu hapo ndo ana mengi kwa sababu tulipitia mengi sana pale.
Yeah. Davo, na hisi tatizo lilikuwa ni nini?
Yani tatizo management yetu ilikuwa inafinya sana matumizi. Kwa yani sijui kama wananisikia mtandaoni, ila mwaga sombe uwe mwaga tu kwa sababu imeshabidi. Wike mbwa huaga haongei.
Mwaga. Yeah.
Ila makambo macho baule rohoni. So unaona? Kwa hiyo dogo amenikumbusha mbali sana.
See.
Ya tulikuwa watu wengi na yani tulikuwa tumeshaunda kabisa kundi. Yani tulikuwa tumeshaunda kundi kabisa. Wana new comedy nini. So Mungu sio Asumani, narudilia kwa Kiswahili kwa majam na umake makambo. Yani I say. Nimeishi hapo tu I say.
Mambo mengi sana.
Yeah.
Unalia rohoni.
Yeah, yani mtema bino ole menge menge bino. Mtema ole menge menge.
Bi sauti inakaba.
Yeah.
Udogo anakunywa, udogo huyu maziwa hajakunywa maziwa.
Labda
Kwa hiyo kitoka hapo hajakunywa maziwa, tukitoka unaenda nani kwenda kuchukua maziwa.
aja
Kwa hiyo new comedy ni yani ilikuwa kwanza, yani tuseme kwamba yani
tatizo lilikuwa ni manager.
Yani management yetu ilikuwa na finya, sawa? Alafu walikuwa wanatuhangaisha hangaisha. Ya kama kundi livurugana kwa sababu ya management. Ya management ilikuwa finyo sana. Yaani afadhali ba machinga bale mucho bakucha kucha. Umeona? Sasa yeye mwenyewe akajifikiria kwamba ni ano aikani ete bamioma, ndio maana akakata. Si ndio akachukua udogo follow. Akachukua udogo nani? Waongee ni mie tu, ni mie tu.
Yeah.
Chuga. Huyu udogo anaitwa Oma ama. Yani akawachukua, yani ndivyo hapana sasa. Unaona? Akawachukua. Tulikuwa tunaangalia tu.
Simon Dennis huyo alikuwa anawachukua.
Yani kuchukua Bechulonge, yani alichukua wale wa follow wakabadilisha ile new comedy wakaweka True Music Uingereza, True Music.
Kuwachukua hawa wasanii wa follow yani. Okay.
Unaona kwa tukasema eti kwamba no shida. Kwa ndio hivyo. Unaona? Yani wakachukua wakabadilisha jina New Comedy wakaweka True Music.
True Music.
Yeah.
Yeah.
Vitu kama hivyo. Lakini tulirizika na hali yetu, maana kipaji kama mwanzoni nilipoongea ndugu mtangazaji nani mwangalizizaji. Unaona? Kipaji yani kipaji huwa hakitoki mwilini. Sio kama kile cha mpira kusema tu kwamba angasha wata shocks shaitela atushishi mine. Non, c'est pas bien parce que vous voyez, il y a quelque chose qui nous sommes, wandugu watazamaji. Unaona?
La autre personne qui est parlé le mot le choix d'enquête la robinet, yani kipaji cha mtu akifosiwi kinajifosi chenyewe.
Unaona gisa alivyoongea, kuna methali ambayo iliongea Wafulero, gunu guni kifumba na guno ndarara.
Yeah. Okay. Yo. Ehe.
Wanyindo wakasema wagwata kwa kuno kumitima koleramba. Unaona vitu kama kwa usifosi sana, usifosi sana.
Manake nimefahamu.
Maana yaliyoongea hapo kwa hizo lugha mbili, anasema hivi, anayekufuata nyuma hakufati bure, ana silaha zake ambazo anaziandaa. Na anayekuzuia mbele, aliyetangulia naye hayupo bure, ana silaha zake alizoziandaa. Ndio.
Unaamini ndio hivyo Davo?
Ya naamini ya maana Mimi si mganga wa kienyeji.
Yeah.
Yeah, mimi si mganga wa kienyeji kwa sababu si unajua na mule ndenga jao njala mochojini na njala, si ndio hivyo? Kwa vitu kama hivyo. Yeah. Kwa namshukuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu yeye ndo chanzilishi cha mimi kupata kipaji. Nikaona nizae watoto. Maana nikizaa watoto, yani watoto sita, kuna mmoja au wawili watafuata kipaji changu.
Okay.
Yeah. Mfano cha wizi, umalaya, vitu kama hivyo. Yeah.
Kama maaga.
Yes, unajua wewe. Muulize Recho wewe. We. Kimya. Allahu Akbar.
Davor wangu.
Ya yo sale lono.
Mkekoshiko bungu.
Esambele makolo choba nkikoshi kyobungwa. Unajua maana yake?
Asia.
Yaani kuna kipande cha ole, kuna kipande cha mkeka. Yaani hata ukinyorosha miguu, yani hiki kitaka kwenye
Kwenye mreka.
Kwenye nini?
Kwenye mreka.
Mwaga sambe.
Wahuni wanalita mwaga kisambu.
Ya bana. Yaani ukilala tu, yani hichi kitakuwa kwenye mlago, lakini miguu mobo choba nozi. Yeah.
Ndio maana yake.
Kwa maana yake. Kwa vitu kama hivyo no shida.
Kwa hiyo pale unahisi oh mama, Fall Bugatti na wengineo.
Tusigusie kule. So mimi hamna.
Ya, ni kama wanakuja kuchukua matunda yenu vile.
Sio matunda. Si unaona kama mimi nachapa kazi tu.
Sio mchezo, sio mchezo K5.
Hapo naona kama hiyo blaza anavyokataa hapo ni kweli. Unajua nini K5 pale sisi hatukujuaga kama imefikia wapi. Na wale majamaa wanakula jasho yao wala wali jasho yetu. Kwa sababu ukija ukiangalia kwa sasa hivi washapiga subscribers nyingi kushinda zile walizozikuta pale. Unaona? Na wale majamaa mimi nawakubali wanafanya kazi kubwa. Na wale wanakula matunda yao wala wale matunda yetu. Mbali matunda yetu alikula bosi wetu.
Yeah.
Mimi sikudanganya.
Kila wahenga wanasemaga kila mwanzo ni pagumu na Mungu mlianzisha mwanzo.
Ndio hivyo. Na nina imani ule bosi wetu alikuwa anatuma. Lakini tulikuwa tu hatujui kama zinaenda wapi, lakini tuna imani kwa sababu ule jamaa mimi mpaka hivi nikimwombaga msaada ananipatia.
Hivi unajua maana ya K5?
Naijua.
Sama ni watu wangapi?
Sama ni watu 5,000.
Sio mchezo.
Sio mchezo, na ninajua ndio maana nimekwambia hivi tulibano, lakini wale wasanii hawajahusika. Kwa sababu Chuga is my friend, Fall is my friend, Oh Mama is my friend. Kale kaingine ka jamaa ka hivi.
Gani hapo?
Kale ka hivi.
Sijamfahamu. Unamfahamu wewe Davu?
Aya, anaitwa Ebende. Sio huyo.
So huyo ukiona mtu wanakuwa na mwingine kule kwenye kundi yao anatembea hivi.
Nani huyo?
Unajua jana kalikuwa nyumbani jana. Imu chwale au wachangaya mwa to sali waende kule. Shi kalikuja nyumbani. Bwana.
Nini?
Ile dogo, ongea kweli baba, ongea kweli baba, ongea kweli.
Ya, huyo jamaa ndo mwingine si naga naye mazoea, hata tukikutana naye mimi namuonaga na anapanda sana. Alafu ukija ukiangalia watu wenye brand kubwa kwenye kundi yake ndo mashikaji zangu tunaongea nini kama vile yani mimi nikikutana na Follow hata akiwa na hela nikiwa na hela tunasaidiana.
Yeah.
Lakini kwa sababu
Ukifanya nini? Ukifanya nini? Yaani una mimi sinaga shida dogo, sinaga shida.
Wakiwa na shida wanasaidia.
Mimi kwanza kwenye Tuyu Music namkubali oh mama, aiza na follow.
Lakini kama mmetuacha njia panda ile mwendo ile, tunataka tumfahamu hata mashabiki wa Alexander.
Kwani mwendo shingapi? Unajua nini? Mimi mwenyewe macho urembo hapa. Unaona mimi mwenyewe macho yangu anakubali. Kwa sasa yule jamaa naye kama akubali mwendo wake pole. Jamaa anatembeaga mmoja jamaa hivi mfupi hivi. Anitwaga nani yule?
Amfahamu majina.
Sio mimi lakini. Si unajua mimi ni mfupi. Dogo. Acha masiara.
Wewe ni mfupi lakini una mwendo wako.
Mwendo gani? Jaribu kwanza Davu, anzia hapa kwanza. Aha, piga sasa kwa mbele huku sasa kidogo. I say Davu wangu. Kitambi sana ndugu yangu.
Baba, si unajua tunakula sana. Hela ishakuwa nyingi. Yeah.
Sasa kuna kitu napenda tufanye hapa. Wewe ndo mwalimu wa Dennis. Na napenda kuna lugha fulani natakiwa mziongee hapa. Kuna lugha fulani mnazifahamu nyie. Nataka mziongee kidogo hapa. Msogee kidogo hivi kwanza. Ya, tufurahishe mashabiki wa Alexander kwanza.
Ya kwanza yani so umenikumbusha mbali.
Tungeanzisha na Kichina vile.
So unajua Alexander waga yeye hapendagi shobo sana.
Yeah. Yeah.
Yeah, na cha pili huwa hapendagi kiki. Unaona?
Nasikia
Yaani ni mtu
Mimi na sababu za kuguna mpe aongee.
Yeah.
Si unajua yani wale mtu wa onda mtu na wasa unda mtu.
Yeah.
Aunda mtu tapa watu.
Yeah, okay.
Unaona? Kwa hiyo yule bwana Alexander namkubali. Kwanza I say sijui sinzi je uvaye je aka kwa ngambo yangu mimi sinaga shida na yeye kwa sababu bwana kwanza tutaongea siku nyingine.
Poa, tupige zile lugha sasa kwanza kidogo. Tunaanzisha na Kichina fulani.
Kichina, no parata anto, yani napenda sana kuongea no parata anto. Yeah.
Me chipa ida antikima si aloi. E chipai.
So pari ki teli mola he otai.
E babu, e babu. Paida ida antikima he si mait.
Oh, pari ki toli mangli he singale. Uta paringli hole.
Ishan hobi no. Ishan hobi no.
Ah, shati bino no ini.
Tunaingia Kiingereza sasa. Ise ni maunyama fulani naitwa MS Mwaga Sombe wa huni wananiita Mwaga Kisamvu. Ya, tunaingia sasa kwa Kiingereza.
Bwana, mimi sina mengi ya kuongea kwa vitu vingine tuta
Ya, ndio hivyo. Ya, mambo mengine tutamalizia siku nyingine. Unajua wanakwambiaga hivi vichaa viwili vikikutana, yani hapo kuna kitu.
Yeah.
Ila sisi sio vichaa kama vile wakina nani yule. Tusimtaje.
La Davo ndo kichaa.
Wa mapenzi mimi Muulize nani?
Recho.
Nani?
Recho.
Dogo atakufuata. Mamake mchawi yule, mamake mchawi yule.
Say,
Mwanangu. Mwanangu.
Wafaransa walisemaga kata ndevu. Kata ndevu ndio uone.
Kwa hiyo hapo sisi tunataka kuongea tu kwamba tumeshukuru sana kwanza kwa kutukutanisha hivi, unajua tena sisi ni watu ambao tukutane sana.
Lakini sasa kidogo Davo, Kifulero ndugu yangu bwana.
Business mwingi.
Twende kidogo hata Kifulero.
Bwana mimi so unajua Mwagasombe mimi nakukubali.
Kidogo tu Kifulero. Mfurahishe Mwagasombe. Ni kidogo tu.
Sawa.
Okay.
So unajua mimi nakukubali. So hata jazu ishanitoka so. So unajua sisi watu wa magonjwa wa SS uga tupendagi jua.
Naona.
Kwa hiyo tutaongea siku nyingine Kichina, Kihindi, Kifulero, so hata Lingala. Mokonzi na ngai yokaselo na Ferdavo.
Tema nayo. Teo biso nyonso ya Zambe na Zambe.
Kwa vitu kama hivi.
Poa, neno la mwisho kwa mashabiki.
Ya, mimi nitawasibu tu kitu kimoja mashabiki wa Alexandra TV, ya tusije tukaboeka sana. So muda mrefu, yani
Okay, tunaendelea.
Action.
mimi nikiposti kitu TikTok yangu nashangaa sana comment za watu wengi wanasema kwamba oh Wanyaturu wa mzimi. Yani watu wa comment kitu ambacho nimekipost mimi, wana comment kuhusu wana comment.
Wana
Wana comment kuhusu mimi, wana comment kuhusu kazi ya Wanyaturu.
Yeah.
Okay, hivi soon hapa tariki 10 na ngapi? Siku ya 6 hiyo wiki ni tariki 10 na ngapi? Hatujui. Siku ya 6 hapo hiyo wiki tuna imani tunaachia mfumo. So mganga ya wale majamaa. Hapa tunaachia mfumo. Kwa hiyo hivi soon tu mfumo itakuwa out ya na Ijumaa.
Ile kazi ya Wizgenge.
Ile kazi ya Zigenge na wakina ile kama ndoa nitwaje wale majamaa sijui.
Mimi natoa sa mfumo.
Tunajua wale majamaa borongagi. Tulifanya Garso Jojo tukatusua nayo kupitia wale majamaa. Sasa hivi tumekuja tena na kwa msubiri tu vituko vingi. Damari ndo bibi mganga wa mwanamke. Si Wizgenge mwe ndo alikuwa mganga, humu mwetu Damari ndo mganga. Mimi Dechike tunaenda kuchukua mvuto. Soon utatuenjoy. Usisahau kusubscribe na kulike channel ya Alexandra TV House. Okay, usisahau Wanyaturu baba. Tupo.
Yeah.
Bwana basi na mimi naongea kwamba usikose kusubscribe na kucomment. Unaona channel yetu. Bwana nyuma kamera nani? Wewe ongea basi.
Picheni.
Yaba.
Yeah.
Bwana bila kusahau Alexander TV. Naitwa Mchafukoga.
Ulumba lumba.
Yusale lwaono.
Mkekoshiko bungo.
Bilombele chiba anyange bwinyomwa. RIP. Kopa kopa mama talipa.
Seki elebo.
Seki elebo.
Sekyo elebo.
I say. Asante sana.
Bwana samahani bwana. Mbona anakimbia? Bwana, hebu tuangalie kwanza. Unaenda wapi bwana? Bado hatujaisha.
Okay, sasa nini?
Bwana, acha wafu wazike wafu wao bwana. Okay.
Sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.